Komenti gani kwa kama wewe unamjua Wema Sepetu ni legendary, pia Diamond Platnumz anafanya vizuri. Je, unadhani Diamond Platnumz akirudisha penzi kwa Wema itakuwa ni shida?
Mimi nikurudishe nyuma kidogo kabla sijajibu swali. Ulivyosema watu hauelewi mziki wa Kiruga, katika filamu ya Wema inaitwa Madam, soundtrack ya ile filamu kuna wimbo wangu mimi unaitwa Mashikolo Mageni. Angalia tu ukubwa wa Wema ulivyo, lakini angalia namna gani ambavyo mimi na Wema tulifanya mpaka soundtrack ya wimbo wake, ya wimbo wangu uko katika filamu yake. Ukiangalia ile filamu ya Madam utaona soundtrack ya wimbo wangu uko pale. Kwa hiyo Wema ni rafiki yangu, ni dada yangu, Diamond ni rafiki yangu pia. Kwa hiyo kumisi mtu si mbaya sana, inategemea na baada ya kuachana mliachana vipi, lakini baada ya hapo wewe wapenzi wapi uliowapata unaendana nao vipi. Kwa hiyo unaweza kuwa na wapenzi 15 lakini kuna mpenzi mmoja wa maana ukawa umempoteza, na kumisi mtu sio jambo baya. Hata mimi kuna watu ambao bado nawamiss, nawapenda, najivunia tu kuwa nao katika maisha yangu. Kuna dada zangu, kuna kaka zangu, ndio maisha yanavyokwenda. Kwa hiyo Diamond alichokifanya inawezekana ikawa pande mmoja sawa, pande mmoja sio sawa, kwa sababu tayari ashazana mtu mwingine, sijui wao wanafanyaje, lakini sidhani kama kafanya vibaya. Hiyo pia inaweza ikawa ni kuisupport nyimbo pia yake. Unajua sasa hivi kuna mambo mengi yanatokea kwenye media. Mi naona sawa au sio sawa sijui, lakini ni yeye mwenyewe anajua alivyofanya.
Hapo hapo. Kwa nini usianzishe lebo ya kwako Sukuma Gang?
No, mi sianzishi lebo, lakini na wish kuanzisha bendi. Itaitwa Michembe Bendi. Unajua albamu yangu sasa hivi inaitwa Michembe. Michembe ni viazi vilivyokatwakatwa vikaanikwa juani. Kipindi kile cha zamani zamani sisi tumeshindia sana viazi. Unajua mimi nimezaliwa kijijini. Nimezaliwa Bariadi, sehemu moja inaitwa Jineli. Sasa hivi inaitwa Simiyu hiyo sehemu. Kwa hiyo Usukumani kule tunakatakata viazi vinaanikwa juu na ndio chakula kikubwa ambacho tulikuwa tunakitumia kwa kipindi kile. Kwa hiyo kwa heshima ile ya kiazi, na ambapo kiazi kinalimwa Tanzania nzima, ukienda Mbeya vinalimwa viazi, ukienda Sumbawanga, Tanzania nzima watu wanalima viazi, lakini hiki kiazi kitamu kila mtu ana namna ya jina analokiita. Kwa hiyo nikasema kwa heshima ya kulima viazi, wakulima wote na watu ambao wana support viazi, nikaona album yangu niite Michembe. Kwa hiyo hata bendi itaenda kusajili inaitwa Michembe Band.
Je, una vijana au ambao watu wataimba bendi yako, si lazima watakuwa ni Wasukuma wenzako?
Kuna watu ambao sio Wasukuma wanakijua Kisukuma tutafanya, lakini kuna wengine watatrain kufanya hiyo. Kwa hiyo sitaangalia kwamba lazima uwe Msukuma ndio katika bendi yangu, hapana. Mimi nitachukua kila mtu mwenye uwezo, kwa sababu nadhani hata timu yangu ilishauri majuzi ikasema si lazima watu wawe Wasukuma ndio waimbe Kisukuma, hapana. Watu wanajifunza, kama ambavyo sasa hivi kuna watu kukutana nao wanaweza kumeshanielewa. Kwa hiyo si watu wote kwanza wanapenda Bongo Flava, si watu wote. Bongo Flava ina umri fulani hivi, kuna age fulani Bongo Flava watu wanaona kama vile ni muziki wa vijana. Kwa hiyo ndio maana nakwambia katika muziki wa utamaduni huwezi kumkuta mtu sio kavaa sketi, kajicream, kafanyaje, katoboa masikio ovyo na nini na nini, amepaka lipstick nini, hapana. Kwa hiyo na sisi tuna generation yetu ya muziki wa tamaduni. Ndio maana unaposema kufanya collaboration, si kwamba nakataa, ningependa kufanya, lakini napenda zaidi watu waone profesa nini kafanya peke yake, ili ikija kutokea kwamba tunafanya collab na mtu mwingine basi waione level. Kwa hiyo napenda tu kuwashauri hata wasanii mbalimbali wa Bongo Flava, kuna namna fulani ya kuuenzi utamaduni wetu wa nyumbani. Tusione aibu kwa sababu labda wewe ni Mkuria, wewe ni Mchaga, wewe ni Makonde, wewe ni nini. Usione aibu. Unaweza ukafanya kitu kwa lugha ya nyumbani na tukabang, tukafanya vitu ambavyo vikabadilisha image ya taifa letu.
Ukiacha tu na amapiano, je, uko tayari kuimba injili kwa lugha yenu ya Kisukuma?
No, inawezekana nikaimba Injili. Kama nimeweza kurekodi album nzima na humo ndani ukisikiliza katika album yangu yenye nyimbo 7 utagundua tu kwamba mimi ni mmoja kati ya watu ambao wana Mungu kajalia na kipaji cha kuimba Kisukuma. Kwa hiyo naweza kabisa nikafanya Injili. Hivi mimi nimeinvest sana kwenye masuala ya utalii wa ndani, umeshanielewa? Tuna kampuni inaitwa Michembe Tours, tunafanya masuala ya utalii wa ndani, lakini pia mimi nashuti vipindi vya utalii. Ndio maana muda mwingi sana nakuwa nimeenda kule porini. Kwa hiyo hata kufanya album, baada ya kumaliza kurekodi album nategemea tena kwenda kufanya hiyo mambo ya vipindi vya utalii.
Tumemwona Mama Samia naye akiwa anaendelea kufanya vipindi vya kitalii, ameenda Zanzibar, ameenda Bagamoyo, sasa yuko Arusha, Kilimanjaro katika tour ya Royal Tour. Je, kwa nini na wewe hujashirikiana naye?
Kiukweli ni jambo zuri. Cha kwanza ni jambo ambalo litaipa Tanzania heshima. Jambo la pili kwa mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kwenda kufanya vipindi vya utalii. Lakini kwa sisi wadau kama mimi mfano, kwangu imekuwa surprise. Pengine tungeambiwa mwanzo kwamba kuna jambo linaweza kutokea, pengine tunge apply tukasema mama na sisi tushirikishe kwa vipawa ambavyo Mungu katupa kwa kuitangaza nchi yetu, pengine tungeambatana naye, lakini ameona vyema ashirikiane na hiyo timu nyingine, pia jambo sio baya. Kwa hiyo ikitokea wakati mwingine kwamba anataka kufanya kitu kama hiki, basi tunamuomba, sisi wadau tupo, tunaweza tukashirikiana naye pia tukaitangaza nchi yetu kupitia vipaji ambavyo Mungu ametupa. Kwa hiyo mimi sasa hivi ni balozi wa utalii wa kujitolea na mpango wa kwenda Mlima Hanang na mpango wa kwenda sehemu mbalimbali kwenda kushuti vipindi pia kama nilivyokuambia. Kwa hiyo kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu, ni jambo kubwa la kuitangaza nchi, ni jambo la heshima kama ambavyo nimesema hapo mwanzo, lakini pia litaleta impact kama wakimaliza kurekodi na ile filamu au documentary ikipelekwa panapohusika, basi hata kwetu sisi inatupa nguvu ya kufanya zaidi.
Mashabiki zako wanakupata katika mitandao ya kijamii kutumia jina gani? YouTube, Instagram na Facebook.
Ya YouTube wakiandika Profesa Mashikolo nipo. Instagram wakiandika Profesa_Mashikolo nipo, lakini pia sasa hivi nimerekodi album yangu mpya inaitwa Michembe katika studio za Smart Sound Records zikiongozwa na meneja wetu mzuri anaitwa Kan P, lakini pia tuna producer mzuri sana anaitwa Shaska, na mwingine amefanya baadhi ya nyimbo anaitwa Hitbeat, na mwingine anaitwa Chillax. Kwa hiyo maproducer watatu wamefanya albamu yangu kwa ushirikiano. Kwa hiyo sasa hivi albamu iko tayari. Ikitokea mdau akapiga simu tukaongea, tunaweza tukaongea biashara kuhusu hiyo album, kwa sababu ni album kubwa, album nzuri, album itaenda kubadilisha maisha ya watu wengi. Unajua wabunge kazi yao ni kubadilisha maisha ya watu, na mimi ni mbunge wa Wasukuma asiyekuwa na jimbo. Kuna wabunge ana jimbo, jimbo gani niko Kawe, jimbo gani si niko huko, lakini mimi sina jimbo, popote naingia. Unaona hiyo heshima ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo album iko tayari. Kwa hiyo mdau yoyote atakayekupigia simu wewe, basi mlinki ili tuone tunafanyaje.
Shukrani kwa tamu yako mbunge asiyekuwa na jimbo.
Yeah, na hiyo sasa hivi tuna mpango wa kushuti video inaitwa Amapiano, kama nilivyokuambia mwanzo, video ya Kisukuma ndio Amapiano ya kwanza ya Kisukuma Tanzania, ikishutiwa na madirector wetu wazuri. Labda nikupe freestyle kidogo.
Tupe kionjo kidogo.
Natambe nang'o mwanike, natambe nangwe hamo wasaya, natambe nangwe bumping bumping bumping, tikushe bumping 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 bumping, tikushe bumping nene bumping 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 bumping. Unajua bumping ni kupiga hivi, unaona hivi, hiyo ndio inaitwa bumping. Kwa hiyo ni mambo mazuri ambayo yanakuja baada ya tu ya wiki moja tutamaliza kushoot na watu wataiona hiyo video, na nadhani itabadilisha mindset za watu. Lakini kikubwa ulichokisema kwamba watu wanategemea kiki ni kweli, lakini mimi sitegemei sana kiki. Kwa hiyo nategemea uwezo wangu binafsi, na kitu ambacho tunakifanya ni kupush mziki wa asili, kuipush Tanzania iende mbele.
Pamoja sana.
Poa poa.